Hata kama uzitengeneze hizo ipisi kwa ajili ya umalaya wako, bado hujawa salama. Hata ipisi sio zako, zina mwenyewe. Wewe zitengeneze tu, hata uso anashinda kwenye vioo. Ndugu zangu, ni maamuzi moyoni. Makutano ni vizuri kufanya maamuzi. Ingia kwenye njia iliyo nyembamba uwe salama. Imesonga na wanaoiona ni wachache. Kati ya wachache mimi na wewe tuwemo. Usikose ile njia, iko ole kwa wanadamu wenye kiburi. Leo waweza kuwa na jeuri kwa sababu unatuhawala na tupepo twa utambuzi najivunia. Na shetani alivyo mwongo na baba huo uongo anaongea ndani ya mioyo ya wanadamu, wakati huo moyo hajaumba. Neno la Mungu linasema Bwana ndiye aumbaye mioyo, lakini ndani ya moyo wa Bwana amekaa yeye, anakuendesha na kudanganya kwenye njia ya upotevu. Jioni ya leo chukua hatua kugeuka. Geuka mwanadamu, ili pendo la Mungu ambalo limesikiwa usiliache. Yamkini ndio siku yako ya kupata hii neema, ili mrudie muumba wako leo. Ingia kwenye njia iliyo nyembamba, huko kuna maisha ya milele na Baba wa Roho, kuna usalama wetu. Kwenye njia pana hamna usalama. Wewe vaa hirizi na matunguli hayo, hiyo njia itakupeleka pabaya. Umebaki na dini na saliraga, sina mimi nasali. Nadhani Mungu anaangalia kusali. Ndugu zangu, Mungu atusaidie tu, Mungu akuponye tu. Pata ufahamu leo, uponye nafsi yako. Unasali huko unaloga, hata chumbani mwako ulali, yaani wewe ni kuanga tu usiku kucha, hapo unasema nasali. Mungu akusaidie leo, fanya maamuzi moyoni. Yeye ni Mwokozi wa ulimwengu, anaokoa rika zote na kabila zote na lugha zote, maana ni Baba muumbaji. Ukifanya hayo maamuzi leo, utakuwa umefanya jambo zuri kuliko mambo yote unayofanya duniani, kujilisha upepo tu bila kuwa na Yesu. Waweza kujenga kajumba kazuri kana kusogeza wachawi wa kuroge haraka, maana huna Mungu, utarogeka tu, na wana sura ya kuchukia maendeleo kwa watu. Kwa hiyo ukitaka kuwa salama na nyumba yako hiyo, mpaka uwe na Mungu. Ukizindika mchawi na mganga wako elfu moja tu, watakupata wanakubaliza mapema kuzimu na jehanamu. Mungu akusaidie. Ni neema ifunuliwe ya kumpokea Yesu jioni ya leo ili uwe salama. Hakuna usalama kijana bila Yesu. Hiyo ya kuwaza mademu hiyo, hujawa salama kabisa. Anatembea mpaka anadunda. Kuna mambo ya ajabu duniani. Hata mwendo anaotembea kijana sio kutembea kama kawaida, anafanya hivi. Mwangalie na suruali aliyovaa sasa. Njia za upotevu. Mungu akupe neema leo, letee kwa Baba wa hiyo roho upate kuwa salama. Wengine tulifanya maamuzi moyoni, sio kujiingiza kwenye dini ya kilokole, bado hujawa salama tu. Wengine wanajiingiza kwenye dini tu, na mimi nasaliraga, niko kwenye tenzi za rohoni. Lakini mambo alionayo mlogi, loma loma, malaya, izinzi pu. Mungu akusaidie leo, letee afungue huo ufahamu ili uingie mahali penye ufahamu wa Mungu, uwe kwenye njia iliyo nyembamba iliyosonga inaenda uzimani, tukaishi na Baba milele. Niombe, simama kutano, sogea mbele ya jukwaa.